Zawadi ya Ushindi ni kitabu kimeandikwa na Mtanzania mmoja anaitwa Beni R. Mtobwa. Amekiandika mwaka 1987. Maudhui yake siyakumbuki yote kwa sababu imekuwa ni muda mrefu, lakini ninakumbuka tu machache kuhusu kitabu chenyewe. Kitabu hiki kinazungumzia watu wawili, wapo wengi lakini wahusika wakubwa ni wawili. Wakati wa vita ya Tanzania na Uganda, kulipotokea ile vita, wakati wa maandalizi ya vita, vijana wengi walichukuliwa kupelekwa vitani, mstari wa mbele, wakawa wanapewa mafunzo ya muda mfupi waende kupigana. Sasa palikuwa na kijana mmoja ambaye simkumbuki kwa jina, yeye alikuwa hajaoa, lakini alikuwa sasa yuko kwenye harakati za kuoa. Akawa amepata mchumba na wangali bado hawajakamilisha taratibu zote za kuoana, ikatokea hii vita. Wameshazungumza, wamekubaliana, wako katika michakato mingine, ikatokea hii vita. Sasa ilipotokea hii vita, naye akawa ni miongoni mwa vijana waliochaguliwa, waliochukuliwa kwenda. Kwa hiyo hakuwa na option ya kukataa ama kukubali ama kukataa, kwa sababu kipindi hicho hawakupewa hiyo nafasi. Nchi ilihitaji vijana wenye nguvu, nguvu kazi, waende kupigana. Sasa akaenda kwa mchumba wake, akaenda kwa huyu binti akamwambia, mimi nimeitwa jeshini nikapigane vita kwa niaba ya Tanzania. Ni kitabu kinafundisha uzalendo, kinahamasisha uzalendo kwamba mtu anaweza kaacha mambo yake ya thamani na ya muhimu akaenda kulifia taifa. Sasa mtu akaacha mambo yake akaja kukesha kanisani, anaomba kwa ajili ya program za kanisa. Ni uzalendo pia wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu kijana akamhusisha mchumba wake. Sasa yule mchumba, kijana yule aliipokea kwa masikitiko sana ile appointment, kwa sababu ilikuwa inaenda kumtenganisha na huyu binti aliyempenda. Lakini kwa sababu ya umuhimu wa taifa hakuwa na namna, na kipindi hicho hakuwa wamepewa afikirie aamue kukubali ama la, lakini ilibidi aende amwage binti yule. Wakaongea mengi sana. Bahati nzuri kipindi hicho watu walikuwa waaminifu, walikuwa hawajajuana kabisa, na walikula kiapo cha kutofanya lolote mpaka watakapofika wakati ulioamuliwa. Sikuwahi kuwa, sikumbuki kama walikuwa ni watu wanaomjua Mungu kipindi hicho, sikumbuki. Lakini ninachokumbuka tu ni kwamba waliwekeana nadhiri ya uaminifu. Sasa yule kijana ni kama akawa kwa upande mwingine yuko tayari kwenda, lakini kwa upande mwingine ni kama anasita. Anaona ni kama mchumba wake angeweza, ninachagua kutumia neno mchumba zaidi, angeweza, lakini ukisoma kile kitabu wanatumia mpenzi, angeweza kumwacha, pengine angeenda kufa kwa vita na angempoteza. Kitu kile kikawa kinampa mzigo, amue wakati mwingine amue kuacha. Yule binti baada ya mjadala mrefu sana akamwambia, we nenda, nenda tukapigane kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya taifa, kwa sababu hata kama usipoenda, kama ni kufa tutakufa, tutaangamia, na mimi utanipoteza pia, wewe mwenyewe utapotea, koo zitapotea, familia zitapotea, mambo mengine yote yatapotea tunayoyaona. Kwa kuwa vijana ndio mnatakiwa na jeshi ndio linatakiwa likasimame lipigane hivi vita, nenda kapigane. Ukirudi salama nitakupa zawadi ya ushindi. Yule kijana alipotambulikiwa maneno yale akafurahi sana, kwa sababu binti yule alimhakikishia, nitajilinda, nitajitunza, nitakusubiri.
Sitajali itapita miaka mingapi, nenda utanikuta. Kwa kijana akaondoka, akaenda kwenye kambi ya mafunzo walipotakiwa kukutana, sikumbuke vyema, lakini walifanya mafunzo yale wakamaliza, safari ikaanza, wakaelekea uwanja wa vita. Walipofika kule kulikuwa na shida nyingi sana, kulikuwa na matatizo mengi sana, kulikuwa na changamoto nyingi sana. Mwandishi anasimulia kulikuwa na kila aina ya kasheshe. Kwa hiyo wameenda mpaka vitani, wakapigana. Jamaa kapiga, kapelekwa mstari wa mbele kabisa, vita ikapigana, ikawa ni ngumu, ikawa ni kali, lakini hatimaye wakiwa katika mapigano ilipigwa bomu, yeye lilimuunguza sura yote kabisa, akaungua. Akaungua kiasi mpaka cha kwenda kuwa toinyo, hata pua na yenyewe ikaungua, sura yake ikapotea, ile ya asili, uhalisia wake wote ukapotea kabisa. Lakini alivyoona hivyo akalia sana, akasikitika sana, akajiuliza, hivi nitakaporudi kwetu Tanzania nitamkuta fulani? Na kama nikimkuta hivi nilivyo sasa, nina huu urema, atanielewa? Atanipokea? Siku zote alipigana akiwa anaongozwa na hii kauli, nenda kapigane, ukirudi nitakupa zawadi ya ushindi. Na hii ndio iliyomuongoza. Kwa hiyo alifanya kwa bidii, kwa moyo wake wote na nafsi yake yote, kila mahali alichotakiwa kukifanya akakifanya kwa bidii. Alivyorudi siku ameshinda vita ile, alishapona, lakini amekuwa kilema kwa sura. Sura yake sio ile, ngozi yake ilishababuka. Mwandishi anaonyesha alikuwa amekuwa mweusi kama mkaa. Ukimtazama ungemsahau huyu ndiye fulani. Sasa siku anafika, wapendwa wote walikuwa wametangaziwa wawalaki ndugu zao waende kuwalaki stendi. Sasa kwa kila ndugu alikuwa bize, anamsubiri mpendwa wake, ndugu yake, jamaa, rafiki, wengine dada zao, wengine kaka zao wanakuja. Baadaye kikatokea kituko kimoja. Binti naye alikuwepo pale anasubiria amtazame rafiki yake, chumba wake aliyemwahidi muda mrefu kwamba angeweza kumsubiri waoane. Sasa kikashuka kituko, alafu kile kituko kinamfuata. Sasa akashindwa kuelewa ni nani na ni kitu gani. Ni kama akawa anaota hivi, haelewi kitu kinachoendelea. Lakini hatimaye yule kijana akamfikia, anataka amkumbatie yule binti, anamuuliza vipi? Anamwambia mimi ndiye fulani. Yule binti akaanza kutoka kilio, machozi, akalia. Wote wakajikuta wanaanza kulia pale stendi. Wewe ndio fulani, mimi ndio fulani. Kweli ndio. Kitu gani kilitokea? Akasimulia madhila yote yaliyompata. Yule binti akamwambia, nilikuahidi kwamba ukienda ukarudi ukiwa salama, yani usifie huko na ukarudi katika nchi ukiwa umepata ushindi, nitakupa zawadi ya ushindi. Akamuuliza mmeshinda? Akasema tumeshinda, niko tayari kuolewa na wewe. Bwana asifiwe sana. Yule binti akawa mwaminifu, akatimiza kiapo alichomwapia huyu kijana kwamba niko tayari kuolewa, ingawa sura ilikuwa imeharibika, imepotea, amechakaa na sio yule wa kwanza, lakini binti alisimama kwenye kiapo chake. Ni kazi sana leo, si ndio? Ni kazi sana leo, si ndio jamani vijana, si ndio? Na mabinti ni kazi sana, si ndio? Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini mwenzenu alisimama kwenye ahadi, kwenye kiapo, akamwambia sitabadilika, na taratibu zote zingine zikaendelea. Mimi sitaki kuenda huko tuliko. Nataka leo nikwambie, leo utakabidhiwa Zawadi ya ushindi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakabidhiwa zawadi ya nini?
Ya ushindi.
Ya ushindi. Haleluya.
Amen.